Tangu kurejea kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 tayari Tanzania zimefanyika chaguzi sita. Hivyo mwaka huu utafanyika uchaguzi mkuu wa saba ambapo hii leo kampeni zitazinduliwa rasmi, na hiyo ni kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imetangaza tayari kwamba hii leo kampeni zitaanza, vyama vya siasa, wanasiasa kuanza kuwashawishi Watanzania, lakini Watanzania wenye sifa, wale ambao wamejiandikisha na wana sifa ya kupiga kura, basi Oktoba 29 watapata nafasi ya kuchagua viongozi ngazi ya kata kwa maana ya madiwani, lakini ngazi ya majimbo kwa maana ya wabunge. Sasa mbunge kwenye kila jimbo, diwani kwenye kila kata, lakini ngazi ya rais. Hivyo vyama 17 vimepitishwa wagombea wao wa urais na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kasoro chama cha ACT Wazalendo ambapo mgombea wao Luhaga Mpina yeye hajapitishwa, ikielezwa kuwa hajakidhi yale matakwa ya kikatiba ndani ya chama chao, na hiyo ni kwa mujibu wa yale malalamiko ambayo yalitolewa na moja kati ya kada wa chama cha ACT Wazalendo, lakini wao wamefika mahakamani kupata tafsiri zaidi ya kisheria. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza, ambapo leo kampeni zitaanza rasmi. Vyama mbalimbali tayari vimeanza kutangaza ratiba vitaanzia wapi, ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho wao wamesema wataanzia pale Tanganyika Packers Kawe. Yupo hapa mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa mkongwe Saidi Miraji, tutazungumza naye kuhusiana na hilo. Lakini Lugete Musa Lugete, moja kati ya wachambuzi vijana, tunaungana naye hapa kwa ajili ya kufanya mjadala huu. Karibuni sana.
Nashukuru, asante.
Tumefurahi kuwa na nyinyi kwa sababu leo Watanzania wanaanza kuzishuhudia zile siku 61 kuanzia leo mpaka Oktoba 29. Hivyo wanawasikia sasa, ikiwa ni siku ya kwanza ya kampeni. Kwa hiyo wachambuzi wa kwanza kuzungumza kwenye Morning Trumpet wakati zoezi la uchaguzi likianza rasmi. Karibuni sana.
Asante sana.
Tutarajie nini ikiwa ukilinganisha kampeni zilizopita wakati zinaanza na hizi ambazo zinaenda kuanza hii leo, Saidi?
Kwanza tutakutana na vitu vingi. Kampeni zinaanza, Chama cha Mapinduzi wanafungua pazia leo kwa mara ya kwanza wakiwa na mgombea mwenye jinsia ya kike. Kwa mara ya kwanza wakiwa na mgombea aliyekaa kwenye kiti cha urais kutokana na takwa au hitaji la kikatiba. Halafu ndio anaingia kwenye kuomba kura. So tukumbuke Mheshimiwa Rais wakati anaingia kwenye kiti nani, kampeni zilizopita alikuwa ni mgombea mwenza. Kwa hivyo sasa hivi anakwenda kusimama kama yeye mwenyewe. Kwa mara ya kwanza tunaingia kwenye kampeni tukiwa chama kikuu cha upinzani kiko pembeni. Yote hayo tutayashuhudia leo. Tunaingia kwenye kampeni kwa mara ya kwanza tukiona tume kwa kiasi fulani mpaka sasa hivi kwa mambo yaliyo mengi inajaribu kuweka mizania sawa. Kwa mara ya kwanza unaona wagombea wanapewa usafiri na tume. Mimi nilipokuwa nagombea, ukishakupewa msaidizi wako yule polisi, tena alikuwa ananifuata baada ya kuwa nishateuliwa, lakini leo unateuliwa pale pale kama rais vile, ukiapishwa pale pale nani, ulikuwa sio rais, ukiapishwa askari anasogea nyuma yako. Kwa hivyo pale pale kila kitu kinakuwa. Lakini pia tunatazamia kampeni ambazo zimetawaliwa sana na matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na wingi wa vyombo vya habari. Kwa hivyo kuna vitu vingi vya kitaalamu, vya kisiasa na vya kijamii tutaviona kwenye kampeni hizi zaidi ya kampeni zilizopita.
Lugete, kwa upande wako, kwa matarajio.
Waswahili wanasema demokrasia ni kama uvuvi haramu. Ushawahi kuona kokoro? Ukishusha kokoro baharini likikokota, wakati naita kuna samaki, mawe, magimbi na uchafu wa aina zote. Kwa hiyo wewe mvuvi ndio utachagua wewe uchukue samaki gani, uchafu utupe. Kwa hiyo demokrasia ni kama kokoro, tutegemee mambo mengi yenye ustaarabu, yenye kashfa na mambo mengi. Lakini uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti kidogo na uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa mujibu wa Reddit, taasisi ya utafiti wa masuala ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inasema kwamba swala la demokrasia kila baada ya kipindi cha uchaguzi, wakati, baada na kabla, limekuwa wanasema wazungu crinkam crankam, ni kama mzani ambao si sawa, limekuwa likipanda na kushuka.
Reddit wanasema mwaka 2020 demokrasia nchini Tanzania ilishuka kwa asilimia 32.5 ukilinganisha na 2015 ambapo demokrasia ilipanda kwa asilimia 73 kwenye mchakato wa uchaguzi. Ukilinganisha na 2010 ambayo demokrasia ilikuwa zaidi kwa asilimia 80. 2005 ilipungua zaidi. Mwaka 95 ilikuwa kwa asilimia 39.5. Kwa mwaka huu 2025 tunategemea kwamba demokrasia imepanda ukilinganisha na 2020. Kwanza wagombea wa urais wamekuwa wengi ukilinganisha na 2020, lakini kitu kingine tume yenyewe imejaribu kufanya maboresho ili kusudi kuwapa kujaribu kuondoa baadhi ya malalamiko ya wapiga kura na wadau wa vyama mbalimbali vya kisiasa. Kitu cha msingi ambacho nataka kusema kwa wapiga kura ambao ni sisi hapa, mimi sio mdau wa chama chote, ni mpiga kura. Kwanza tunatakiwa kusimama kama wapiga kura. Pili, tunatakiwa kusikiliza hoja za wagombea wote wa udiwani, vyama vyote, wa ubunge na wa urais. Tatu, tunatakiwa kushiriki michakato yote ya uchaguzi. Wengi tumejiandikisha, na ikifika Oktoba 29 tupige kura yetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tuangalie mgombea ambaye anaweza akatuvusha kwenye changamoto tulizonazo na kuwa taifa bora kuanzia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Afrika na dunia kwa ujumla. Lengo letu ni kuifanya Tanzania kuwa taifa shindani kiuchumi na kiteknolojia duniani, si vinginevyo. Lakini kwa sababu ukifuatilia hoja za wagombea wengine wamejikita kwenye hoja ambazo kwa kweli kama taifa hatuwezi kuvuka hapa tulipo. Kwa sababu wanaangalia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, mshindani wetu ni Kenya kiuchumi. Tunaye Rwanda naye anataka kama kujaribu kushika sharubu. Kwenye ukanda wa SADC tunazo nchi ambazo zina misuli ya kiuchumi kubwa kuliko sisi. Tunao Afrika Kusini. Kuna Umoja wa Afrika tunao nchi ambazo zinatusumbua kiuchumi na kibiashara, zile import and export issues. Kwenye Afrika na dunia tunataka tu taifa ambalo linauza na kununua kidogo.
Kama nitakuwa nimekuelewa sawa Lugete, kwamba unaona sera ama ilani za vyama vya siasa zitafsiri wakati sahihi wa nchi.
Baadhi ya vyama ilani zao kwa kweli unaona kabisa haziwezi kutuvusha na baadhi zinazituvusha. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa wapiga kura kufanya upembuzi yakinifu kwa wagombea ambao wanaweza wakatuvusha hapa tulipo. Dunia sasa hivi haina huruma na yeyote. Dunia ni ya kiushindani, kiuchumi na kiteknolojia. Sifa tulionayo Tanzania kisiasa na kidiplomasia duniani inabidi tuhame, tuigeuze kiuchumi na kiteknolojia. Wote tunajua Tanzania tulishiriki kwenye ukombozi wa Afrika, tumesaidia kwenye diplomasia ya Afrika, dunia tulimrudisha China kwenye Umoja wa Mataifa na kumpa hadhi yake. Tunayo heshima kubwa ambayo tuliijenga na Mwalimu Nyerere na wanadiplomasia kubwa. Na sasa hivi tupo kwenye diplomasia ya uchumi na mapinduzi makubwa ya kiteknolojia. Kama taifa itabidi tuwekeze sera zetu na mipango yetu ielekee kwenye ushindani wa dunia. Dunia haimuonei mtu huruma. Yule ambaye hawezi kushindana anatoka nje ya mashindano mapema.
Sasa Saidi, tunazungumza leo kampeni zinaenda kuanza rasmi. Awali ulitaja kwamba kampeni zinaanza pasipokuwa na kile chama kikuu cha upinzani ambacho kimekuwa chama kikuu cha upinzani kwa muda sasa. Ukiangalia hata kwenye rekodi ya chaguzi tatu za mwisho, chenyewe ndicho ambacho kilisumbuana na aliyekuwa akishinda wakati huo kwenye nafasi ya urais. Tuangalie hali ya siasa. Hebu tathmini yenu ni ipi hali ya siasa sasa hivi nchini wakati leo hii kampeni zikianza? Hali ya siasa, wananchi wanavyopokea siasa na kuitafsiri, wanasiasa wenyewe na vyama vya siasa, tayari nchi ipo tayari kuanza kampeni na kuzipokea?
Wakati wowote wa uchaguzi vuguvugu linakuwepo bila kujali anayegombea ni nani na nani. Na mimi huwa nina falsafa moja nasema, ukijaribu unajaribu, unaweza ukapata majibu mawili. Unaweza ukapata au ukakosa. Lakini ukiwa hukujaribu una uhakika wa kukosa.
Lakini kujaribu ni kuto kujipanga. Unatakiwa uende kufanya
jambo lolote lile kulifanya, maana yake unatia mkono kizani. Matokeo yanakuja baada ya kile ulichokifanya. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, kuna mambo ambayo ni ya kuyazingatia. Mimi sijali nani mgombea wa huku nani mgombea wa huku. Ninachojali ni vitu vifuatavyo. Kwanza, mgombea anabebwa na chama. Mgombea anayekuja ana chama cha kuwaaminisha watu kwamba kinaweza kubeba serikali, kuunda serikali.
Lakini kuna vyama vinabebwa na mtu.
Nakuja huko kote.
Sawa.
La pili, kuna wakati baadhi ya mahala mgombea anakibeba chama, lakini je, kukibeba kwake hatutatengeneza dikteta? Kwamba akishakupata madaraka hata kama ni ya ubunge akawa yeye ana nguvu kuliko chama? Kwa hivyo kukibeba kwako chama iwe ni katika kukiletea ufanisi na kukubaliwa na watu na sio kutengeneza udikteta.
Lakini mbona Lowassa wakati ule alivamia Chadema na alikibeba sana Chadema na upinzani ulikuwa mkubwa sana, lakini mfano huo haukutokea.
Ndio, lakini mahala mwingine unatokea. Kiongozi anabaki anakuwa ndo kila kitu, kiongozi anakuwa ndo mwamuzi, chama kinakuwa kama cha kwake. Kwa hivyo usitazame mfano mzuri kwa wote na pia usitazame mfano mbaya kwa wote.
Lipi linafaa zaidi kwenu wachambuzi mnaliona?
Linalofaa zaidi, chama ni taasisi. Kwa hivyo ukiwa na taasisi, maana yake nguvu ya mtu inaweza kudhibitiwa kwa mamlaka. Ingawaje wakati mwingine ukiwa na kiongozi ambaye ana nguvu ya kujiona yeye ana kila kitu, inaweza ikaleta migogoro.
Kwa hiyo vile vyama ambavyo vimepokea wanasiasa kutoka vyama vingine na kuwasimamisha, tafsiri yake pengine havikuwa imara kwenye misingi ya kitaasisi, na ndio maana vimeamini katika mtu kwa sababu unamchukua mtu hajatimiza pengine hata miezi mitatu minne, inawezekana msingi wa kikatiba kwenye chama husika labda ametekeleza, ametimiza, lakini muda aliopo ukilinganisha na waliokuwepo tangu awali inatafsiri nini? Saidi Miraji, unahamia chama B kutoka chama A na moja kwa moja unakupa nafasi pengine ya kugombea urais ama nafasi fulani.
Wapo wanachama wanaridhishwa na hili kwenye vyama vyao, lakini pia wapo wanachama ndani ya vyama hivi hawaridhishwi. Kwa nini? Kunahitajika muda kwa mtu anapoingia kwenye chama kuelewa itikadi ya chama, kuelewa sera za chama, kuelewa utamaduni wa chama, kuelewa maono ya viongozi aliowakuta kwenye chama. Na ndio maana unaweza ukakuta chama fulani kilikuwa kinamkosoa mtu fulani au kiongozi fulani wakati wa utawala wake, lakini wewe unakuja na falsafa ya kubeba bango la yule ambaye wale walikuwa wanampinga. Tabidi baadaye mkae ndani muambizane, bwana we, aste aste, taratibu hapa, kwa sababu sisi imani yetu iko hivi. Lakini pia kuna athari kubwa ya kuadopt utamaduni mtu aliyokuja nao anataka kuuforce sasa, yeye ndo ana mamlaka katika jambo fulani, chama kifate utamaduni ule. Lakini pia itategemea huyu alipotoka ametokaje. Kama ametoka kwa ugomvi ugomvi, msipokuwa makini atahamisha ule ugomvi kuja nao huku. Kwa hivyo akija pia mnatakiwa kuwa na utaratibu, kama ukija huku unafungua pazia jipya. Lakini jambo jingine la mwisho kwenye hili suala lako, je, vyama havikuwa na maandalizi ya wagombea? Unajua mavuno,
Kuna vyama vilimpata mgombea baadaye vikabadilisha vikamweka mwingine, ikiwemo ACT Wazalendo.
wakati wa mavuno kila mtu anatazama akitumia mbinu gani atajaza kapu lake. Wakati wa mavuno kwa wanasiasa ni wakati wa uchaguzi, na mavuno wanayoyatazamia ni ya muda miaka 5 ijayo waweze kufaidika nayo. Hapa wanahitaji kupata kura nyingi za rais, kuna viti maalum vya ubunge, kuna ruzuku. Wanahitaji kutokana na ushawishi wa mgombea waweze kupata wabunge wa kuchaguliwa wengi, waweze kupata madiwani wengi. Na vyama vinapokubali kuchukua wagombea wengine, sio tu kwamba havikuwa na maandalizi, vinatazama faida. Na mfano tumeuona hapa, vyama vya upinzani vilipokubali kumchukua Edward Lowassa, vyama vilifaidika zaidi kuliko alivyofaidika Lowassa, kwa sababu vyama vilipata wabunge wengi ambao havijawahi kupata, vilipata madiwani wengi, vilipata kila kitu kingi, tofauti na chaguzi nyingine zote kabla na hata baada ya kuondoka
Zaidi ya 70 wa kuchaguliwa.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo Saidi Miraji, ni kwamba kuna baadhi ya taasisi za siasa, kwa maana vyama vya siasa bado havina nguvu mbele ya mtu.
Lowassa. No.
Kwa sababu mtu mmoja anapokuja kunufaisha taasisi ina watu wengi na misingi yake ina mirengo yake, lakini bado anakuja mtu mmoja ambaye pia hajaivaa itikadi ya chama, moja kwa moja anawapa faida. Na unazungumza 2015 pia kulikuwa kuna umoja wa ule Ukawa,
Na
Umoja wa katiba ya wananchi.
manake hao wote walinufaika na mtu mmoja. Sasa
labda tupate mtazamo wa Lugete katika hilo pia.
Katika hili mi nadhani watu wanaangalia turufu, ni karata ipi ukiicheza kwa mazingira tulionayo tunaweza tukafaidika kwa muda mfupi na baadaye chama kikasimama.
Hali kama hiyo haijaanzia kwa Lowassa tu, nadhani mzee alikuwepo na aliona vizuri kuliko sisi hapa kwa umri. Marehemu yule mgombea wa NCCR Mageuzi mwaka 95 Mrema, alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani alikuwa anazunguka vituo vingi vya polisi, anafanya kazi usiku, mara anawatoa watu, mara huyo amefanya nini, mara anafungua mashtaka. Kumbe hatukujua, kumbe alikuwa anafanya ujanja, baadaye ajitengenezee umaarufu nchi nzima. Alitembelea vituo vya polisi nchi nzima, alikuwa anazunguka. Huyu bwana anajua, anazunguka, sasa akajua huyu Mrema amechanganyikiwa. Baadaye ikatokea sintofahamu na CCM, tukashangaa gazeti linaandika Mrema ajiunga na NCCR Mageuzi. Mrema alivyoingia NCCR Mageuzi aliinufaisha NCCR Mageuzi na kukifanya kuwa chama kikuu cha upinzani kwa huku bara.
Sasa lakini sasa kwa Lugete, kwa wakati huo mzee anaweza kukubaliana na wewe, lakini kwa wakati huo Lugete, vyama vya siasa pia kwanza kulikuwa bado kuna uchanga wa demokrasia na vyama vya siasa vile vile.
Anasema uongo mzee?
Tunafahamu ilikuwepo mfumo wa vyama vingi ulikuwepo kabla kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja, lakini wakati tunarejea tena hiyo 92 tunazungumza kwamba huenda watu wenye nguvu walinyofoka kutoka kwenye serikali huko, kwa sababu unamtaja Mrema ambaye pia alikuwa naibu waziri mkuu, sio? Maana yake alikuwa na nguvu. Unawataja viongozi wengi waandamizi wa serikali ambao walitawanyika wakaenda kuanzisha vyama vingine.
Na sasa nitasema hivi bwana nani, huo utamaduni haujaanza leo wala, na utakuwa ni utamaduni endelevu, kwa sababu kila ukikaribia uchaguzi ndani ya CCM huwa kuna migogoro inatokea. Na kuna baadhi ya watu huwa wanajivua, wanasema mimi sikubaliana na haya mambo, ngoja nikatafute sehemu nyingine. Kwa hiyo ni utamaduni ambao upo sasa, hatujui aidha CCM ndo wanatengeneza wenyewe au ikikaribia uchaguzi, yaani hapa ndo sielewi.
Sasa ndio.
Unajua Richard, nataka nikwambie kitu kimoja. Unapoanzisha chama, si kinakuwa hakipo.
Ndio.
Unahitaji watu wanaoeleweka
Waanzishi.
wakakitangaze chama.
Ndio.
Kwa hivyo kuna wakati chama kinabebwa na wale wanaokipeleka. Kama mtaanzisha chama nyie, kazi yenu wale viongozi wa mwanzo mnapiga suti tu, basi watu watasema kile chama cha wavaa suti. Kama mnapiga vilemba watasema kile chama cha wavaa vilemba. Kwa sababu nyinyi ndio mnakwenda kukiintroduce kile chama kwa watu. Kikishakusimama kile chama kinageuka sasa. Mwanzo kilikuwa cha kwenu, sasa kinageuka kinakuwa cha watu. Sasa wakati wa uchaguzi kuna vyama vinakuwa kama vipya. Kwa hivyo vinahitaji nguvu ya watu kuvipeleka kwa wananchi, kwa sababu vilikuwa havina umaarufu huo. Leo CCM haihitaji kubebwa na mtu, kwa sababu yenyewe inajibeba na yenyewe ndio inabeba watu.
Kabisa kabisa.
Kuna wakati chama ndio kinawatangaza watu. Leo ukiwa mgombea wa CCM hata kama hakujui mtu, watakujua kupitia umaarufu wa chama.
Kupitia umaarufu wa chama.
Lakini kuna baadhi ya vyama sasa hivi yule mgombea huko ndo anakwenda kukipeleka chama, pengine watu hata hicho chama chenyewe hawakijui.
Mfano kama chama cha Makini cha Costa Kibonde, watu walikuwa hawakijui, lakini sasa hizi umemuona Costa Kibonde anazunguka, anafanya media tour, anaeleza watu kumbe kuna chama kinaitwa Makini. Huyu bwana kumbe ni mgombea vizuri, ana hoja za msingi. Lakini kitu kingine nataka nikuongeze kwa Luhaga Mpina, point yangu ya mwisho ni kwamba moja kati ya ajenda ya ACT Wazalendo kumchukua Luhaga Mpina, walikuwa hawana nguvu kanda ya Ziwa. Kumbuka kwamba ACT Wazalendo kwa miaka hii minne walikuwa wanapambana ni kwa namna gani chama chao kipenye kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa kama Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Geita.
Kwa hiyo wamemchukua kwa hoja hiyo.
Kwa hiyo wamemchukua purpose ili kuweza kukitangaza chama kule.
Alikotoka hawahitaji nguvu hiyo kanda ya Ziwa ama wanayo?
Yeye Mpina ni, unajua Mpina alikuwa anabeba maono, itikadi na falsafa za Mwalimu Magufuli. Na juzi alikuwa amevaa picha yake. Na bungeni
Picha hilo tuweke sawa. Picha aliyovaa ndio inatafsiri hilo ama hilo.
yeye toka akiwa bungeni alikuwa ni moja kati ya, ukiangalia katika wale wafuasi wa Magufuli kindakindaki toka bunge la mwaka 2020 2015 20 alikuwa ni Luhaga Mpina. Kwa bila shenda Mwanza akapima samaki kwa nani? Akiwa waziri wa uvuvi akapima kwa tepu. Nadhani nakumbuka. Luhaga Mpina sasa Zitto wakina Zitto wamemchukua Luhaga Mpina ili kwenda kutangaza chama kanda ya Ziwa. Kwa sababu Mpina alikuwa ni muumini wa siasa za Magufuli. Kwa wakina Zitto wanaamini kwamba Mpina anaweza akakitangaza chama walau akapata wabunge na madiwani eneo hilo, kwa sababu kule
Kwa hiyo unatuambia kwamba kama walivyofanya ACT hao upande wa Zanzibar na Maalim Seif.
Sasa hiyo huyu atatusaidia mzee, lakini nikumbuke kwamba 2016 ulitokea mgogoro kati ya Maalim Seif na Zitto, na kati ya Maalim Seif na Lipumba. Baadaye Lipumba ikaonekana ndo ameshinda kata, ameshinda turufu ile ule mgogoro. Basi Maalim Seif akaamua kuhama, wakina Zitto wakamshawishi Akahamia kuhamia kwao, akahamia ACT. Kaona baadhi ya ofisi za CUF Zanzibar zikawa za ACT. Kwa wakati mwingine vyama vya upinzani hivi vimekuwa vikifaidika na migogoro inayotokea kwenye vyama vingine. Hata mabwana walikuwa ni waasisi wa CUF bwana. Baadaye ukatokea mgogoro, wakahama CUF, yeye na Hamad Rashid wakaenda ADC wakaanzisha chama.
Na umetaja CUF ni miongoni mwa vyama ambavyo vilikuwa vina nguvu miaka hiyo baada ya NCCR.
Sasa CUF katika vigogo wa CUF wa mwanzo ni huyu bwana hapa nilikuwa naye hapa.
Kabisa. Na ndio maana mwanzo nilimtambulisha kama mwanasiasa mkongwe.
Kigogo. Sasa ndo siku nyingine muulize ilikuwaje wakahama kutoka CUF wakaenda kuanzisha chama cha ADC yeye na Hamad Rashid.
Na tutamuuliza leo hapa hapa.
Na atuambie kwa nini vyama vya upinzani hivi vimekuwa vikikaa vya nani? Hashim Rungwe Spunda, unaona huyu wa Chauma. Mwaka 2010 alikuwa ni mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi kwenye uchaguzi wa 2010. Baadaye wakagombana huko NCCR Mageuzi 2013 Hashim Rungwe akasajili chama kinaitwa Chauma. Sasa huyu bwana ndo mzoefu. Kwa nini vyama vya upinzani vinakaa wenyewe kwa wenyewe, baadaye wana split, chama hicho kinaanzisha chama, kinazaliwa chama kingine?
Kama hutojali Miraji.
No, hamna shida.
Amjibu Lugete.
Ni masuala public, kuyazungumza ni kawaida.
Karibu.
Labda niweke record sawa tu.
Ndio.
Kwanza mie sikuhama CUF kwa mgogoro. Mimi niliondoka CUF 2008.
Okay.
Ikiwa CUF imetulia, haina mgogoro, baada ya kuona nimeshatumika sana. Kwa sababu nilikushakuwa katibu wa katibu mkuu, nilishakuwa desk officer pale ofisini makao makuu, nilishakuwa mkurugenzi wa vijana taifa, nilishakuwa mkurugenzi wa haki za binadamu taifa, nilishakuwa mkurugenzi wa Blue Guards taifa, nilishakuwa katibu wa kamati ya ulinzi taifa, nilishakuwa kaimu naibu katibu mkuu, nilishakuwa campaign manager wa mgombea wa urais. Kwa hivyo nikaona sina nilichobakisha. Nikasema jamani, mimi napumzika. Nimepumzika 2008, 2010 chama kikaniomba nirudi. Nikasaidia kwa campaign manager wa mgombea urais. Nikafanya naye kampeni Profesa Lipumba. Nilipomaliza nikawaambia sasa nimemaliza task napumzika. Kwa hivyo mgogoro wa kina Hamad Rashid wakati unatokea, mimi niko nje ya siasa.
Ulikuwa ushaondoka.
Nafanya shughuli zangu. Kwa hivyo sikuwepo. Baadaye wakani approach tusaidie kuanzisha chama.
Na hawako kutafuta uwashauri.
Walinitafuta baada ya mgogoro. Wakaniomba kwamba niwasaidie kuanzisha chama.
Sasa Lugete amegusia hapo kwa nini migogoro huwa inatokea zaidi.
Ndio nilikuwa nakuja.
Chanzo inakuwa ni nini?
Kwanza niseme swala la ili mlipomgusa Maalim Seif na kuja ACT na mwanzo ilikuwaje. Zanzibar kulikuwa kuna harakati hizi za kisiasa za muda mrefu, watu kuhitaji mageuzi. Maalim Seif alikuwa ni miongoni mwa watu tunaita kule, kulikuwa kuna watu tunaoita frontliners waliokuwa mbele katika kupambania lile jambo. Alibahatika, alikuwa ni kiongozi CCM, ikatokea aliyotokea, alifukuzwa. Leo sio siku yake wala hatuna haja ya kuyazungumza. Lakini ilipokuja sharti la vyama vya siasa lazima viwe vya muungano, kule Zanzibar kulikuwa kuna movement inaitwa Kama Huru, ikaungana na CCW ya Mzee Mapalala alikuwa mwenyekiti wake, ambayo ni chama cha wananchi ilikuwa ikiitwa.
Papa
Kwa hivyo ilipoungana ile Kama Huru na huku ile chama cha wananchi ikapatikana CUF. Kwa hivyo jambo la kwanza tujue kama chama chochote kile kikitaka kufanya kazi vizuri lazima kiwe na upande wa huku na wa huku wawe na upande wa kule. Sasa tuje kwenye suala la ACT. Ulipotokea mgogoro wa kwamba Maalim Seif sasa wanataka kutoka kwenye CUF kabla ya kufukuzwa, kabla ya maamuzi ya mahakama, kwa sababu walikuwa na mashauri yao, walibidi lazima watafute jukwaa. Sasa ukitafuta jukwaa unatazama pahala ambapo kifalsafa mnaweza mkaoana. Unatazama itikadi mliotoka nayo na itikadi inayokwenda pale, mnaweza mkashirikiana vizuri. Lakini pia unatazama aina ya viongozi waliopo, mnaweza mkaingia na hapo alafu na hapo pakatokea mgogoro. Kwa sababu tumejifunza hapa, kuna watu wakati wa mgogoro wa Maalim Seif na Lipumba, wao walibaki na Profesa Lipumba.
kabisa.
Baada ya kuondoka tu Maalim Seif, hazikufika wiki mbili tatu wakagombana tena na Lipumba.
Wakamfuata.
Lakini tumeona na hao waliotoka pale wakaja wakafu wakaja ACT. Haukufika muda na huku ACT wakagombana wakatoka, wengine wakarudi tena kule kule CUF. Kwa hivyo lazima katika kuamua unakwenda wapi uwe na utulivu. Kwa hivyo mimi naamini kwamba waliotoka CUF waliona pahala salama kwao pa kuweza kushirikiana na kufanya shughuli zao za kisiasa ni ACT. ACT imenufaika kwa wale kuja, kwa sababu wale hawakuja kama mtu mmoja mmoja, wamekuja kama group. Kwa hivyo wakakiboost chama.
Chama cha ACT leo kiko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Miaka mingapi mpaka ACT ingefikia hatua hiyo?
Zanzibar.
Kwa sababu ya wale waliokuja. Kwa hivyo nguvu kubwa
Na pengine ni chama kichanga zaidi kwa usajili nchini.
kwa usajili. Lakini leo kimo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na huwezi kusema kama waliomo mule ni CUF, ni ACT, wale walikuwa tu huko. Lakini athari nyingine ni CUF wenyewe walikuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, leo hawamo.
Sasa mimi hapa kuna swali sasa linanitatiza. Tunafahamu kila chama mmezungumza hapa, wakati kama huu kinaweza kikaingia kwenye migogoro, wanachama kutoka na kadhalika. Lakini kwa nini hivi vyama vingine ukiachilia mbali CCM ambao pamoja na migogoro kutokea, lakini bado kinashinda chaguzi, bado kinataja kwamba kina wanachama wengi. Juzi kati wamezungumza kwamba wana wanachama zaidi ya milioni 10. Kwa nini vyama vingine migogoro yao wakati mwingine inapeleka kwa maliza nguvu, vingine mpaka vinapotea kwenye ramani ya siasa? Unaona kabisa mbona sasa kama hiki kinapoteza ushawishi, wao wanakwama wapi? Lugete,
Kuna sababu nyingi. Zipo sababu za kimkakati. Kuna tulivyokuwa chuo kikuu tunasoma, tulisoma nadharia moja inaitwa ABC supremacy. ABC supremacy kwa maana kwamba kama A ni taifa lenye nguvu au chama chenye nguvu, halafu B ni chama ambacho hakina nguvu, alafu C ni chama chenye nguvu ambacho ni shindani. Kwa hiyo inabidi hichi chama A kikipe nguvu chama B ili kuweza kuparurana na chama C, wakati huo chama A kikiendelea na mipango yake endelevu.
linafanyika hivyo?
Kwa nchi zingine nyingi watu wameona mifano, iliwahi kutokea South Africa, iliwahi kutokea Zimbabwe, Angola na sehemu zingine. Lakini hoja ya msingi ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, ni chama komavu, ni chama ambacho kina mtaji wa watu wengi. CCM wanaamini kwamba hakuna mwenye nguvu ndani ya chama. Ieleweke hivyo. CCM mwaka 84, mzee atatukumbusha hapa, CCM waliwahi kumvua wanachama Abdu Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa Zanzibar kwa muda wa miaka 12 toka 72 mpaka 84. Kama chama kinamvua wanachama rais, wewe unategemea hicho chama unafikiri ni cha kawaida?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Chama cha Mapinduzi kina uwezo mkubwa wa kusolve migogoro ndani, kinaamini hakuna mtu mkubwa kuliko chenyewe, lakini Chama cha Mapinduzi kina namna nyingi, kina mbinu nyingi za kukifanya kiendelee kuwa madarakani kutokana na mtaji wa watu, mtaji wa kiuchumi kuliko vyama vingine. Kwa hiyo ni chama ambacho ni giant. Kupambana na Chama cha Mapinduzi ni lazima vyama vingine vyote vikubali kuungana. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinanufaika na migogoro inayotokea kwenye vyama vingine.
Sasa
Yaani moja kati ya wanufaika wakubwa wa migogoro inayotokea CUF, ACT, Chauma, Chadema, sijui NCCR Mageuzi na vyama vingine, CCM ndio mnufaika, kwa sababu CCM anaamini kwenye balance of power kwamba hacha wararuane ili mimi nibaki salama.
Sasa katika kampeni hizi ambazo zinaanza, kinachotazamiwa ni sera na namna ambavyo vyama na hawa wagombea wanaenda kujinadi kwa wananchi. Unaona vyama vikiweka maslahi ya wananchi mbele?
Na hilo sisi wananchi ndio tunaosikiliza, inabidi tuchuje kati ya mchele na chua tuweke pembeni, kwa sababu tunatakiwa tuangalie chama ambacho kinaweka mbele maslahi yetu. Sisi wa Tanzania tuna shida ambazo wagombea lazima waje na mpango mikakati ya kuweza kumaliza shida zetu. Tunakuja vijana, asilimia 65 ni vijana. Kwa hiyo lazima vyama hivi vya siasa na kupitia wagombea wao watueleze ni kwa namna gani wanaweza wakatatua tatizo la ajira hapa nchini. Sababu ya pili, hatuna viwanda vikubwa ambavyo vinaweza vikauza bidhaa zetu kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa ili kuweza kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo ni wanatakiwa watuambie wagombea hao ni kwa namna gani wataongeza viwanda vingi. Mfano, tunatakiwa tuwe na umeme wa megawati usiopungua 10,000 ili tuweze kuwa na viwanda vya magari hapa nchini. Tukiwa na umeme usiopungua megawati 10,000, makampuni kama Benz, Toyota, Audi yatakuja hapa, yatajenga viwanda hapa chini, tutakuwa tunanunua magari kwa bei rahisi. Lakini pia zile meli ambazo zinatoka zinakuja kwenye bandari yetu ya Tanzania, zinatoka Mashariki ya Kati na China, zikija hapa zikimwaga mizigo, zikiondoka, zinaondoka tupu. Kwa hiyo zinabidi ziondoke na bidhaa ambazo ni made in Tanzania. Kwa hiyo sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, sekta ya biashara na sekta zingine inabidi zinyanyuke kwa kasi na kuongeza uuzaji nje ya nchi ili hata kupunguza nani kupanda kwa dola. Kwa hiyo inabidi wagombea waje na sera ambazo zitalifanya Tanzania Kuwa taifa kubwa kuanzia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu lengo ni kuifanya taifa la Tanzania kuwa taifa kubwa kiuchumi na kiteknolojia ili kuweza kuendana na ushindani wa dunia. Kwa hiyo wagombea watuambie, na sisi tunachuja, tunaona, tunajua kabisa mgombea yupi ana nia ya dhati ya kutuvusha kiuchumi na kiteknolojia na mgombea yupi anafanya futuhi.
Miraji, kuna ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa, wakati mwingine ukiangalia na uhalisia unaona utofauti wa utekelezwaji wake hata baada ya kile kipindi kuisha. Unadhani ni kwa namna gani hili linaweza kutazamwa?
Kuna wakati wagombea wanakuja na ahadi ambazo hazimo kwenye ilani za vyama vyao. Kwa hivyo hata chama kikipata madaraka, unaweza ukakuta ukihesabu ahadi za mgombea zilikuwa ni nyingi, ngumu kutekelezeka kuliko ziliomo kwenye ilani. Watu wanapoandaa ilani wanapoteza muda mrefu kutazama uhalisia wa mambo gani chama kinapaswa kikipata serikali kije kiyafanye. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ilani yako unapoiandaa unatazama na mahitaji ya wananchi, ahadi zako unazopanga kutekeleza pamoja na fikra mlizonazo nyinyi za kuleta maendeleo, lakini pia mnatizama na wananchi wanataka nini. Leo ukisema kwamba utapiga marufuku utengenezwaji wa vitanda vya futi 6 kwa 6 na utaleta vya futi 4, ndio mahitaji ya wananchi?
Subhanallah.
Litawasaidia nini wananchi?
Pengine wao wameona, wamefanya utafiti kwamba inaweza ikawaongezea kura.
Sasa I challenge you, itafute ilani ya hicho chama, limeandikwa hilo?
Ina hayo?
Pengine wewe umebahatika kuchungulia.
Labda likaandikwe sasa hivi. Labda likaandikwe sasa hivi. Kwa hivyo wagombea pamoja na ile wajua wakati mwingine kuna mshtuko ule wa kufesi kamera, wa kuwafesi wananchi. Tujitahidi kuzungumza mambo yenye maslahi kwa taifa. Je, sisi tuna tatizo la uzazi? Tuna tatizo la upungufu wa idadi ya watu? Watu wako kwenye kuhamasishana kufanya uzazi wa mpangilio kwamba wanaona tumekuwa wengi. Mimi nadhani hata ukienda kwenye kisekta bado kuna tatizo kubwa sana la ilani za vyama na wagombea kueleza vitu kwa kina. Kwa mfano atakwambia sisi tutatoa huduma za matibabu bure, sijui mama na mtoto hivi hivi hivi, lakini bado sekta ile ile ya afya unatakiwa ujipange vizuri. Kwenye sekta ya afya kuna idara ya kinga, kuna idara ya tiba. Ukituambia utaongeza vitanda hospitali, utaongeza idadi ya madaktari, utaongeza idadi ya madawa, maana yake unatuambia utaruhusu magonjwa yatufikie. Na ndio shida yangu kwamba leo maana yake hutadhibiti.
Kwa hiyo kwenye kinga hutodhibiti.
Anayepambana kuongeza idadi ya madaktari na madawa, maana yake anajiandaa kuwa na wagonjwa wengi. Na sasa hivi ukichunguza Watanzania tumeshafika pahala tupambane na hilo. Leo ukitaka kujua kama Watanzania sisi ni wagonjwa, angalia idadi ya vituo vya afya, angalia idadi ya maduka kuuzia madawa yanavyoongezeka siku hadi siku, angalia watu wa tiba mbadala wanavyoongezeka siku hadi siku. Ukitangaza tu kitu hicho hapo dawa, basi dakika mbili watu watakinunua bila kujua kama kina manufaa ama vipi.
Hasa dawa nani?
Sasa mimi ningekuwa naandaa hizi ilani, ningejielekeza kwenye kinga ili kupunguza maradhi.
Sasa wakati leo kampeni zinaenda kuanza, unajua hapa kwa nini mimi pananishughulisha sana akili, inanifanya nitafakari picha ya kwamba vyama hivi kipi kitashika dola na kipi ambacho pengine kitafuatia kuwa labda na idadi kubwa ya viti kama wabunge, uwakilishi, udiwani na kadhalika, ama pengine kipi kinaweza kuwa chama kikuu cha upinzani. Yaani hapa tunazungumza, nikirejea kwenye baadhi ya maandiko yangu ambayo nimeandika, nakumbuka NCCR Mageuzi, CUF, viwahi kuwa vyama vikuu vya upinzani.
Ndio.
Chadema sasa hivi akishiriki uchaguzi, maana yake chama kikuu kingine cha upinzani ambacho kiwahi kuwa hakimo. Kinaweza kikazalishwa chama kingine cha upinzani, chama kikuu cha upinzani, ama kinaweza vikatokea kwenye vyama pengine viwili sasa vya juu, kitakachoshika nafasi ya urais ama kitakachoshika nafasi ya pili kuwa na viti vingi kati ya vyama ambavyo vinashiriki hivi, kwa sababu tunazungumza kuna Makini, kuna NLD, kuna UPDP, kuna TADEA, kuna CCM.
17.
Nyinyi mnapima vipi mzani ya vyama hivi?
Lugete.
Tuchukulie 2020. Chadema mgombea wao alipata zaidi ya kura 1,400,000, 500,000 na ushee hivi, Bwana Tundu Antipas Mughwai Lissu, na wakapata mbunge mmoja Aida Khenani. Ikabidi sasa Chadema kwa kura alizozipata Mheshimiwa Lissu watengeneze wabunge wa viti maalum 19, ndio wakatokea wale wakina Halima Mdee na wenzake. Kwa uchaguzi wa mwaka huu, kwa kuwa bado swala la ACT Wazalendo na mgombea wao Bwana Luhaga Joelson Mpina bado ni kitendawili. Kwa hiyo inawezekana watu wa ACT Wazalendo wakaomba tafsiri ya kisheria mahakamani ili kama ACT Wazalendo watapata nafasi ya kusimamisha mgombea wa urais, kama kuna nafasi, naipa nafasi, maoni yangu, naipa nafasi ACT Wazalendo kwa Tanzania bara kuwa chama kikuu cha upinzani, hata na Zanzibar, kwa sababu kule wameunda serikali.
Lakini inabidi utetee kwa hoja. Kwa nini
Kwa hoja ya kwanza ni kwamba ACT Wazalendo wana kura ya turufu ya Luhaga Mpina kama atasimamishwa. Kwa hiyo kuna uwezekano ACT Wazalendo wakapata kura kanda ya Ziwa, mikoa kama Mwanza, Simiyu, kuna uwezekano wakapata kura za urais. Kwa hiyo mgombea urais wa upinzani atakayefikisha kura milioni 1 ana uwezo wa kutengeneza wabunge wa viti maalum.
vyama vingine haviwezi kufikisha?
Kura milioni 1 ni nyingi sana ndugu yangu.
Haviwezi kufikisha.
Kwa sababu kura milioni 1 ni nyingi sana. Huwezi
Kumbuka Watanzania zaidi ya milioni 60 waliojiandikisha milioni 37.
milioni 37.
Milioni 37,
Na watakaoenda kupiga kura watu watakutwa hawapo ile eneo siku hiyo, utakuta wewe umejiandikisha hapa da, siku ya tukio unakuta uko Shinyanga.
vipi kama wameamua kubaki kwa ajili ya kupiga kura?
Sasa nachokwambia ndugu yangu Richard, kwa mtazamo wangu mimi, kura milioni 1 ni nyingi sana. Kura alizozipata 2015 Lowassa zaidi ya kura milioni 6 ni rekodi ambayo haitakaa ivunjwe leo wala kesho. Ni rekodi ambayo itaishi muda mrefu sana.
Unajua inaweza rekodi ikafikiwa halafu ukaja kuomba radhi kwa jamani, naombeni radhi sana.
Kwa sababu nitakuja kuomba radhi kama kuna mgombea upinzani kwa uchaguzi huu tunaoenda atakayefikisha kura milioni 3, nitakuja hapa. Kwa mazingira haya tunayoyaona,
Kwa nini unataja wagombea wa upinzani? Kuna chama tayari umekwisha kipa nafasi.
of course CCM unaipa nafasi ya kushinda.
Kwa hoja zipi?
Kwa sababu gani? Kwanza imetekeleza ilani yao kwa 80%.
Ambapo mwananchi ndio mpiga kura atapima.
Atapima kwa 2020 2025. CCM iko madarakani. CCM tafiti zinaonyesha, zimefanywa na Reddit juzi, wamesema CCM inaungwa mkono na 65% ya wanawake.
Kwa madarakani kuna vyama vingi vya ukombozi vipo viwahi kuwa madarakani na vikaanguka vikiamini vimetekeleza vile vile.
Sasa unajua Tanzania ukifuatilia, mzee atatuambia hapa, wanawake ndio wamekuwa wapiga kura wengi kuliko wanaume.
Lakini sababu ni kuwa wanawake ama sababu kuna hoja hasa maslahi yao ama mambo yao yanapofanyiwa kazi.
Labda kwa sababu mambo yao yanapokuwa yanafanyiwa kazi, lakini wanawake ndio wapiga kura wengi. Wanafuata na vijana wa kiume. Sasa hivi trend sasa hivi inabadilika.
Sasa ukiangalia safari hii ukiangalia kwa waliojiandikisha hawapishani, wanapishana kwa tofauti kama 200,000 hivi, wanawake wakiwa juu kwenye milioni 18 na point kadhaa pale na wanaume. Kwa hiyo hakuna tofauti sana.
Sasa baadaye waliopiga kura baada ya uchaguzi, tume itatuambia kati ya hao waliojitokeza kupiga kura, utaona wanawake wana multiply kwa wanaume.
Lakini haihalalishi kwamba wanawake watapiga kura kwa nani, haifahamiki.
Haifahamiki, lakini CCM mtaji wao ni wanawake. Mimi nasoma tafiti, nafuatilia, wanasema wanawake wanaiunga mkono CCM kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo huo ndo mtaji walionao Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wanawake wao wana mapenzi na chama, lakini si sera, ilani ama vile vipaumbele vyao kwenye maisha ya kawaida. Unamaanisha hivyo?
Sasa wanawake wamekuwa wakivutiwa na watu maarufu. Na watu maarufu wengi 95% wako Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia hata vyama vingine wapo. Unamzungumzia Othman Masoud Othman, ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndio maarufu huo.
Anasema watu maarufu hawa waburudishaji hawa. So wanawake wamekuwa wakifuata watu maarufu. Tuchukulie mfano.
Kwa hiyo hebu tumalizane hili Lugete. Kwa hiyo vyama vingine wakiwaalika watu maarufu kwenye matamasha yao watashinda.
2015 Edward Ngoyai Lowassa naye alikuwa na watu maarufu. Alikuwa na wale wasanii wa Bongo Movie, walikuwa wakina Jacqueline Wolper, wakina nani, hadi wakina Wema walikuwepo kule. Na yeye alikuwa anajaza mikutano kwa sababu naye alikuwa anaweza kulipia wasanii. CCM moja kati ya faida kubwa inayoipata ni kwamba ina waigizaji, wachekeshaji, wasanii na watu wengine wengi maarufu, content creators wa mitandaoni, wengi wanakiunga mkono chama. Kwa hiyo ukisikia CCM wanasema leo Tanganyika Packers mfano, atakuwepo labda fulani bini fulani kutoka msanii fulani, mwigizaji fulani, watakuwepo na watu wataperform, na wewe kwenda kuwaona ni bure.
Likely unavutiwa kwenda.
Sasa mimi naomba Saidi Miraji
Miraji ana maoni pia katika hilo,
kwenye hili kwamba wasanii ndio wanaoongoza idadi ya kura kwa
Subhanallah.
ama ushawishi ambao unatokana na watu.
mgombea.
Nataka nianze kwenye lile suala lako la msingi. Vyama vya upinzani vikuu Tanzania vimekuwa vikibadilika. Hakuna ile consistency. Niseme kwamba nimejifunza, kwa mfano ukienda Marekani unaweza ukakuta ni Republican
Na Democratic
Democratic na green, na green kile neutral
wanapishana tu hapo. Ukienda Uingereza ni Conservative
na Labour.
Na Labour.
na Labour Party wanapishana tu hapo. Ni hivyo hivyo nchi nyingi. Lakini Tanzania labda tulikuwa na tatizo kwamba kila baada ya muda upinzani rasmi unahama. Sasa kwa nini?
Kwa nini?
Hapo ndo nataka nije kwenye hiyo hoja. Mara nyingi sana Tanzania chama kinachoonekana kinaisakama sana CCM na labda kina watu wanaoonekana wanaweza wakaishughulisha CCM na hata pengine hata kama wasipoiondoa, lakini kuongeza idadi kubwa ya wabunge ndani ya bunge, chama hicho watu ndo wanachokichagua. Alipokuja Mrema alileta hiyo imani kwa wananchi, watu wakaenda naye NCCR. Ilipokuja Kafu, ilionekana Kafu ya kina Seif Sharifu na kina Lipumba ni Kafu inayopambana sana na CCM, watu wakakiunga mkono Kafu. Hali kadhalika Chadema. Chadema kilipata umaarufu mkubwa na nguvu kubwa baada ya kuwa wanaisakama CCM. Kwa hivyo kwa wakati ule watu walikuwa hawatazami ilani, walikuwa wanatazama nani anayeweza kuiondoa CCM.
Tunaweza tukatafsiri kama uchu wa madaraka na watu kwa nini wanapambana sasa kutaka kuingoa CCM madarakani?
Wakati ule watu wanapambana vile na wanaviunga mkono hivyo vyama kwa sababu wao shida yao walikuwa wanaona kwamba CCM kuna mambo wanayataka hawajayafanya. Wakati ule CCM ilikuwa inanasibishwa sana na ufisadi. CCM ilikuwa inanasibishwa sana na rushwa. CCM ilikuwa inanasibishwa na kuto kutekeleza huduma za jamii ipasavyo kwa wananchi. Kwa hivyo wakati ule, hata kama mnakumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere alisema siku CCM itakapopunguza kufanya makosa ndio siku watakavyoweza kuvifanya vyama vya upinzani kuwa dhaifu. Kwa sababu vyama vya upinzani wakati ule Nyerere alikuwa anasema havina sera. Sera yao wanainvest kwenye makosa ya CCM. Unaweza ukaenda kwenye mkutano wa kampeni, mtu anahutubia kwa masaa mawili, hajaeleza yeye atafanya nini, anaeleza mapungufu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa zile nyakati kila siku zikienda zinabadilika.
Sasa pengine masaa hayo mawili mtu angeeleza atafanya nini, watu wangemuelewa zaidi kuliko kutumia muda huo kuwasema wengine vibaya.
Wakati ule ilikuwa siasa ziko hivyo. Sasa siasa ziliopo sasa hivi si ile mishemishe mshike mshike wa mivutano si haupo? Sasa wewe watu wanachotazamia kutoka kwako ni nini? Wanatazamia utawaeleza sera, na ndio maana kuna vyama, kwa mfano nikupe mfano. Uchaguzi ule ambao Mama Anna Mghwira alisimama kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
ACT 2015.
Nani alitegemea kama ACT wakati ule ingekuwa ya tatu? Haikuwemo kwenye pirika pirika, mavurugu vurugu na nini na nini.
Lakini kwa nini vyama wakati huo pia nguvu ya vyama vingine ilikuwaje?
Ilikuwa kubwa.
Kulikuwa kuna CCM, kuna Ukawa, kuna ACT.
Kwa sababu mimi kwa mfano
Si kulikuwa kuna Ukawa. Lakini si walikuwepo kina ADC, si vilikuwepo na vyama vingine na vilikuwa vimeanzishwa mwanzo kuliko ACT.
nafikiri kwa wakati ule ACT ilikuwa na mwaka mmoja.
Lakini aliweza kupenya akavishinda hata hivi vilivyomtangulia, kwa sababu pamoja na nguvu ya Ukawa, lakini watu walikuwa, unajua katika siasa wakati mwingine watu wanahitaji third alternative, kuwa na nguvu ya tatu.
Ilianzishwa 2014.
Mkiwa na nguvu mbili tu, Zanzibar kule si kulikuwa na nguvu mbili tu, CUF na CCM. Vyama vingine vikawa vinalalamika, oh, CCM hata kwenye kuzungumza mwafaka na maridhiano wao wanazungumza na CUF tu. Na hapa Chadema walipoanza kuzungumza na CCM na watu wakaanza kulalamika vyama ni vingi, kwa nini wanazungumza na Chadema tu? Sasa huyu ndio mshindani wangu
Kwa hiyo sasa vyama vingine vinashindana na CCM na ni rahisi kiasi gani? Unajua CCM imeanzishwa mwaka 1977 lakini tunaacha mzizi wake nyuma. ASP na TANU waliungana ambao wao pia ni wakongwe. ASP nafikiri mwaka 50, ASP mwaka 1957, TANU 1954 vilianzishwa, vimekuja kuungana 77 kuunda CCM.
ASP.
Huo ukongwe unaifanya CCM Kuendelea kuwa kinara kwenye chaguzi.
Kampeni za uchaguzi zinaanza na ni kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo vyama mbalimbali vya siasa pia vimekuwa vikifanya hivyo. Na awali kabla ya mapumziko, Richard, utaka ufafanuzi kuhusiana na ukubwa wa chama ama ukongwe wa chama ukilinganisha
Ndio sababu ya kuendelea ya kuaminika na kushinda chaguzi.
na kuaminika. Sasa sijui ilikuwa inaenda kwa Lugete ama Miraji.
Sasa kwa sababu ya ukongwe tumwachie Saidi kidogo.
Miraji.
Mimi siamini kama ukongwe wa chama ndio sababu ya kuaminika, kwa sababu vipo vyama vikongwe hapa hapa Afrika. KANU ilikuwepo Kenya, ni kongwe, imeondoka. ZANU PF ilikuwepo, ni kongwe, imeondoka. Vipo vingi, na kwa ukongwe unaweza ukakuta pengine CCM kinaweza kikawa kikongwe zaidi, kwa sababu pia CCM ilisaidia hata hivyo vingine kuweza kupata uhuru katika nchi zao. Wakati ule tuna ile kamati ya ukombozi barani Afrika ilikuwa ikiongozwa na Brigedia nani Hashim Mbita, Mungu amrehemu.
Ukombozi.
Kwa hivyo kwangu mimi sio hivyo. Mimi nadhani kila unapokuwa mkongwe ndio panga mipango yako vizuri zaidi, kwa sababu ukiwa mkongwe si watu wanaweza kukuchoka kwa sababu ya ile kuwepo muda mrefu tu. Kwa hivyo kufanya mazuri zaidi, kuwaridhisha wapiga kura zaidi, kukifanya chama chako kuwa makini zaidi, kuweka viongozi wenye mvuto zaidi kunaweza kukusaidia. Na nimalizie kwa sababu ni kwa ufupi tu kuona kwamba ukongwe wakati mwingine sio hoja. Hapa tulipokuwa tukizungumza kwenye vyama tuliwahi kukitaja chama cha Leba cha Uingereza. Chama cha Leba kwa Uingereza kuna wakati kilipitia kipindi kigumu, kama ambavyo Simba sasa hivi tulikuwa tunapigwa sana na Yanga. Kwa hivyo kilipitia kipindi kigumu mpaka ikabidi waje na kubadilisha. Walipokuja pale wakaja na New Britain, New Labour, New Britain.
New Britain, yes.
Na walipokuja ile wakamchukua Tony Blair akiwa kijana mdogo. Na ujue wakati ule Labour walibadilisha mpaka viongozi wao wote, walibadilisha mpaka ile nembo yao, wakawa wanatumia ile rose kuonyesha kwamba sasa tunakuja tukiwa wapya. Kwa hivyo wakati mwingine vyama vikongwe vinafika pahala vinakwama. Ukiona chama kikongwe kina survive, wape heshima kwelikweli.
Sasa Lugete, sasa tukirejea katika kampeni hizi, ratiba zimeanza na vyama kila moja vimekuwa na ratiba yake ya uzinduzi wa kampeni. Nini unaona hasa ambacho kinaweza kuwavusha wakati huu?
Vyama vya siasa ni muhimu vijikite kwenye kero za wananchi, sio kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Yaani mfano chama ambacho kitazungumzia namna ya kutatua kero za vijana wa Kitanzania kinaweza kikavutia wapiga kura. Kieleze changamoto za vijana na suluhisho lake kimkakati, na kitoe sababu na hoja za msingi ambazo zinaweza zikatekelezeka, kinaweza kikavuna kura nyingi za wananchi, kwa sababu kampeni za kisiasa ni kama mchezo wa chesi. Yule ambaye anasukuma kete ya kimkakati ndo anaweza kupata ushindi mapema zaidi. Kwa hiyo ni muhimu waangalie kero za vijana ambao ndo wapiga kura wengi. Ni muhimu waangalie makosa ya CCM na waje na mbinu mbadala kuweza kuyatatua. Inawezekana CCM imekaa madarakani muda mrefu, kuna baadhi ya maeneo CCM haifanyi vizuri. Yale maeneo ambayo CCM haifanyi vizuri, hivi vyama pinzani ndo muda muafaka wa kufanya tafiti fupi na kuja na mbinu za kuweza kutatua changamoto ambazo zimewashinda Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuchukua kura nyingi kutoka kwa wapiga kura.
Unaona usawa wa fursa ya kuwasilisha kampeni na sera katika maeneo mbalimbali hasa wakati huu wa kampeni?
Kwa sababu vyama vingine vina bajeti ndogo, wamepewa magari na tume, sijajua kama wamepewa na mafuta au na nani vingi, kwa sababu hizi siku 60 kuna baadhi ya maeneo kwa kweli tumeshuhudia uchaguzi wa mwaka 2020 na 2018 kuta mgombea urais hafiki baadhi ya wilaya, hafiki kabisa. Vyama ambavyo vinakuwa vina mtaji mkubwa wa kiuchumi na wadau wa kuwachangia ndio vimekuwa vikizunguka nchi nzima, lakini kuna vyama vingine vinakuwa vinashindwa kutokana na bajeti na sababu zingine za kijiografia. Lakini ni muhimu hivi vyama vyote kufika kila walau kila kata. Yaani kama ndugu yangu Costa Kibonde, napenda kumzungumzia kwa sababu ni rafiki yangu, huwa naongea ongea naye, inabidi atembee kila kata ili kuweza kuwavutia wapiga kura kwa hoja ambazo zinaweza kutekelezeka kwa 100%.
Miraji, katika hiyo fursa ya sawa ya kuwasilisha na kufikisha sera kwa wananchi, unaiona ipo katika labda vyombo vya habari na majukwaa mbalimbali ambayo wanapaswa kuyatumia?
Unajua vyombo vya habari kuna namna mbili, kuna vya serikali na vya binafsi. Na vyombo vya habari vya binafsi vinatazama mambo mawili. Vinatazama suala la kutoa elimu Suala la kupeleka habari kwa watu, lakini wakati huo huo linatazama na biashara. Unataka kulipa watu mishahara, unataka kufanya kila kitu. Kwa hivyo kuna nyakati zile zinazotolewa na kuna nyakati za ziada. Unaweza ukasema kila chama tutakipa nusu saa kwa wiki kuja kueleza sera zao. Sio muda unaotosha kwa chama. Mwingine atakwambia wewe umeshajitahidi ulipojitahidi, kwa hivyo mimi sasa nanunua airtime kwako 1 hour. Kwa hivyo kuna ulionipa na ambayo nimeinunua. Kuna mwingine utamwambia nitarusha mkutano wako kwenye taarifa habari, lakini nitafanya kama makala, nitakupa dakika 3 mpaka 5. Kwenye taarifa habari ni muda mrefu kweli kweli, sekunde tu kwenye taarifa habari ni muda mrefu. Mwingine anakuambia nanunua muda, narusha live mkutano wangu. Kwa hivyo ni vitu tofauti. Lakini so far mimi niseme kama Azam na vyombo vingine mnafanya vizuri kuvipa nafasi sawa, kuwaalika wagombea, kuwaalika watu kutoka kwenye vyama, kuwaalika wachambuzi, wakati mwingine wanavizungumzia vyama na hili nitazamie hasa hasa kwa TBC tulione kwa ukubwa sana, kwa sababu kile kinaendeshwa kwa kodi za wananchi. Kwa hivyo nitegemee hivyo. Lakini zaidi mimi nalia na swala, unajua wakati mwingine tunazungumza hapa, ukiwa na ilani nzuri kuwaeleza watu vizuri watakuchagua. Lakini wakati mwingine tuseme ukweli, wananchi wanayo hiyo elimu? Unaweza ukajiandaa na masera yako, wewe unakwenda pale, wananchi wanachukuliwa na ajenda za kisiasa. Unajua hakuna kitu kigumu kama uchaguzi kuchukuliwa na ajenda za kisiasa. Yaani watu wanaacha ajenda za maendeleo, wanachukua ajenda za kisiasa. Mtu anakuambia mimi sasa hivi sina habari ya barabara, maji, dawa wala chochote. Mimi ninachotaka kwanza tupate jambo fulani. Hiyo ni ajenda ya kisiasa. Sasa mkishakufika hapo pagumu hapo, wewe utaeleza sera mpaka utachoka. Wenzako wanakwambia we sema we bwana mkubwa, ukimaliza nenda kamwambie mkeo akupikie chai unywe. Sisi hapa tunalotaka la kwanza jambo fulani. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani inahitajika tume ya uchaguzi iache kazi ifanye kazi, wale walioko kwenye kitengo cha elimu kutoa elimu ya mpiga kura, kitu gani kinachokufanya wewe umchague mgombea. Vyama vyenyewe vinapaswa vitoe elimu, vyombo vya habari vinapaswa kusaidia kutoa elimu, wachambuzi sijui NGOs wanapaswa kusaidia kutoa elimu kwa wapiga kura. Kama jamani, kura yako thamani yake ni miaka 5. Ukiiweka kwa mtu siye, miaka 5 imekula kwako.
Unajua umezungumza hapo na Hilda amezungumza vyema kuhusiana na swala la usawa. Sasa
Katika hilo, kabla ya kuendelea hapa, kwa sababu tulisema ratiba inaanza leo.
Inaanza leo. Asante sana Jafari Mponda kutoka Tanganyika Packers Kawe, ambapo Chama cha Mapinduzi kinazindua kampeni zake hapo. Lakini tutaendelea kukujuza ratiba ya vyama vingine vyote 17 ambavyo vipo kwenye kampeni hizi ambavyo vinaanza kampeni hii, na hiyo ni kwa mujibu wa wao wakitoa ratiba tu basi Azam TV inafika pale kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa zao kwa uhakika. Saidi Miraji, kuna wakati ulizungumza kuhusiana na Azam TV ukatupa pongezi, na nyinyi tumekuwa tukiwaalika mara kwa mara kuzungumza masuala ya uchaguzi, kampeni hizi, vyama vya siasa, wagombea wote ambao tuliwaita walifika. Wale ambao hawakufika ni kwa sababu zao, lakini wote walifika. Na hapa tunazungumza usawa kwa tafsiri, kuna ile equality na equity, usawa na ulinganifu. Sasa kipi ambacho kinaweza kumpa mtu chama cha siasa faida zaidi ili kuweza kupata ushindi ambao pengine unautarajia? Kwa sababu inawezekana ukazungumza usawa, lakini si kwenye muktadha wa ulinganifu.
Bila shaka yote. Mimi niseme kwamba maandalizi kwanza ya yule mgombea waliyemwandaa ni sababu moja ya ushindi. Unaweza kuwa na sera nzuri, chama kizuri, lakini hamna mgombea. Na hii sio kwa urahisi tu, mpaka kwa udiwani. Lakini pili, mgombea anaweza kuwa mzuri kichwani, ana maarifa mengi, lakini wajihi wake na tabia zake kwa watu. Kwa mfano kama hiyo, mgombea unapewa fursa, njoo kwenye chombo cha habari uzungumze. Hauji. Watu watakuonaje walio mbali?
Na wenzako wanakuja.
Na wenzako wanakuja. Halafu utakuja kulalamika hakuna usawa hapo. Kwa hivyo kuna usawa na kuna sawa sawa. Hatuwezi kuwa sawa sawa sote. Lakini tunaweza kutengeneza mizania. Tukizungumza usawa tunazungumza mizania. Kwa hivyo mimi nawashauri wagombea na wapambe wao na vyama vyao, Wazinuse fursa kila zilipo, wazitumie. Umepata platform, ukiambiwa njoo leo usipokuja, usifikiri mtu atakupangia tarehe nyingine, kwa sababu tarehe nyingine amepangwa mtu mwingine. Kwa hivyo mwisho wa siku tutakuja kuna nini. Lakini kama ulivyosema, nyinyi mnatamani kutangaza uzinduzi wa kampeni zote. Lakini pamoja na kuhangaika kutafuta, basi na wewe unayetaka kutangazwa, hebu onyesha, useme ulipo.
Useme ulipo.
Si mpaka watu wakutafute wewe. Na wewe basi angalau onyesha kwamba jamani.
Na jitihada hizo tunazifanya sana. Mfano hapa kwenye Morning Trumpet tumezungumza, wamekuja wagombea wa zaidi ya vyama 10. Wengine kupatikana, lakini wengine wamepatikana. Hiyo pia ya kuto kupatikana kwa urahisi kwa baadhi ya vyama na vipo kwenye mchakato pia. Na wewe umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu, namna gani inaweza ikaathiri ama ikadhoofisha wakati huu wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi?
Kwanza wagombea mara nyingi sana wana matatizo, baadhi ya wagombea kila kitu kufanya wenyewe. Wawe na mameneja wao, wawe na timu za kampeni ili kuwe na urahisi hawa kuzungumza na vyombo. Lakini hii kupata platform kama hizo usizitumie, athari yake ni kubwa. Unajua unapokwenda leo CCM si anafanya mkutano hapa Tanganyika Packers. Kama pasingekuwa na muingiliano wa vyombo vya habari, si wangesikia wale waliopo pale kwenye mkutano tu. Lakini hata ukiwa nyumbani kwako Geita, hata ukiwa nyumbani kwako Kigomasha, hata ukiwa nyumbani kwako sijui Kigoma mwisho kule Kasulu, atakusikia na atakuona,
Na hata ukiwa nje ya nchi, kwa sababu kupitia Azam Max unaangalia.
na hata ukiwa nje ya nchi. Sasa wagombea wajue kama unapopata nafasi ile unawafikia watu ambao katika kampeni usingewafikia. Tuzungumze ukweli, hata ujipange namna. CCM si ndio chama tunaona kina resources zote. Hivi siku 60 mgombea urais ana uwezo wa kufika kata zote, ana uwezo wa kufika majimbo yote, ana uwezo wa kufika wilaya zote.
Haiwezekani.
Wilaya zote Tanzania ni ngapi? Ni 100 na ngapi? Ana uwezo, siku zenyewe ni 60. Kwa hivyo sana sana utajikuta unakwenda kwenye makao makuu ya mikoa na hao wanaosafiri.
Na kwa mikoa 31 na kwa siku 60, tafsiri yake ndani ya siku atasafiri ndani ya siku 2 na kufika kwenye kila mkoa, kwa sababu amepewa usafiri wa gari.
Kwa hivyo hata hiyo mikoa yenyewe huwezi kuimaliza.
Nimetolea mfano kuanzia pale.
Mimi wakati nafanya kampeni nilikuwa nasafiri usiku, nafanya kampeni mchana. Nasafiri usiku, nafanya na sikuweza kufika hata nusu ya nchi. Kwa hivyo njia pekee yake ya wagombea kuwafikia watu ni wenyewe tunasema air war, ni kutumia vyombo vya habari. Unapopata hiyo fursa itumie kwa nguvu kubwa. Wewe haupo, mgombea mwenza wako aje. Mgombea mwenza wako hayupo, campaign manager wako aje. Hayupo, msemaji wa chama aje. Leo unamhitaji mgombea, hata kampeni hajaanza hawezi kuja. Akianza kampeni, mimi nilikuwa nampeleka mgombea wangu, nampangia ratiba kwenye vyombo vya habari, najua siku fulani atakuwa pahala fulani, akimaliza kesho naweka mapumziko, namrusha kwa ndege, namleta, anakuja anafanya nani, anapiga kipindi, namrudisha, anakwenda kuendelea na kampeni. Kwa sababu akiwa Mwanza akiambiwa unatakiwa Azam TV Dar es Salaam, si anapanda ndege tu pale, halafu akirudi anaendelea na kampeni yake. Kwa hivyo ni muhimu sana, vinginevyo tutaendelea kulalamika hatusikiki, tutaendelea kulalamika hatupati fursa sawa, kumbe hata hizo chache ziliopo hatuzitumii.
Lugete jana wagombea wamekabidhiwa magari kwa mujibu wa taarifa ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba yatawasaidia kwenye kampeni. Na tunafahamu pia vyama hivi vimekuwa na vyanzo vyao mbalimbali vya kupata fedha ambazo zinawasaidia, na wameweka pia sheria ya matumizi ya fedha wakati wa kampeni mpaka kufika kwenye uchaguzi. Hili la wao kukabidhiwa, kupewa magari lina tafsiri nini kwenye siasa?
Kwanza si jambo zuri kupewa na serikali, si kazi ya serikali kulea vyama vya siasa ambavyo vinatafuta madaraka.
Kwa maana gani?
Serikali ni kutengeneza mazingira rafiki ya kidemokrasia kupitia tume. Vyama vya siasa ambavyo vinataka kuiondoa serikali madarakani, CCM madarakani, havipaswi kupewa magari. Vinabidi vitengeneze mipango mikakati ya kuwa na fedha, watu na ushawishi, kwa sababu unapokuwa unataka kulelewa kwa kupewa tu, huwezi, mwisho wa siku akili yako italemaa, huwezi kutafuta vya kwako. Lakini kwa jambo katika muktadha wa kihumanitia, kiubinadamu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya jambo zuri kuwapa magari ili waweze. Je, magari yana mafuta? Je, wamepewa madereva? Je, wamepewa hela ya matengenezo?
Wamepunguziwa sehemu ya gharama.
Ni kweli wamepunguza sasa hivi gharama, lakini kwa kweli ili jambo si zuri kama kweli hivi vyama vina nia njema ya kuitoa CCM madarakani, kama kweli vina nia njema.
ACT Wazalendo, tumalize na hilo. Tunafahamu kwamba wapo kwenye serikali pale Zanzibar wakiwa na makamu wa kwanza wa rais, lakini kwa upande wa jamhuri mgombea wao urais mpaka sasa maanake hataanza kampeni hii leo.
Na katika hilo pia nataka kuongezea, ofisi ya msajili ilitoa kwamba vyama viwili ACT pamoja na ADC wenyewe hawakukidhi, lakini kwa upande wa tume tumeshuhudia ni chama kimoja ambacho kimezuiwa katika kuendelea na ule mchakato.
Hii karibu.
Nataka kuongezea katika swali hilo ambalo utalijibu.
Kabisa. Nafikiri endelea hapo hapo kujibu. Na jana tumeona ACT wamerudisha fomu lakini walizuiliwa kuingia. Hii Saidi inatafsiri nini kwa ACT Wazalendo?
Kumbe ya kwangu.
Na wamepeleka hoja hii pia mahakamani.
Naam.
Je, mahakama ikiwapa ushindi ACT itaathiri vipi kampeni? Zitaanza upya kwa sababu wenzao watakuwa wamepiga hatua mbele, ama wao wataongezewa siku kulinganisha siku na wenzao? Itakuwaje
Mahakama inapotoa maamuzi kuna orders zile, inatoa na orders. Kwa hivyo ikimpa ushindi Mpina itatoa na maelekezo kwamba huyu manake katika kesi yao lazima watadai pia suala la wao wanaathirika vipi na kuwa nje ya mchakato. Kwa hivyo ukiwapa ushindi inabidi we consider hiyo kwamba je, kwa huu muda wameathirika ama la. Jambo moja mimi niseme ambalo nimeliona, uharaka. Ile kesi imepelekwa under certificate of urgency. Na leo nimesikia kwamba inasikilizwa Mahakama Kuu
Mahakama Kuu
wakati kampeni zinaanza?
wakati kampeni zinaanza. Sasa kama mahakama itasikiliza na kutoa maamuzi, tuchukulie ndani ya siku mbili hata tatu, unaweza kuona kwamba athari haitakuwa kubwa kiasi hicho. Lakini kama suala litachukua zaidi ya wiki au mwezi na kampeni ni miezi miwili, manake robo ya muda au nusu ya muda inaathiri.
au mwezi itakuwa hatari kubwa.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kurudi kwenye misimamo na mitazamo ya kisheria ile wanasema justice delayed, justice denied.
Delay justice denied.
Kuchelewa kutolewa kwa haki ni sawa na kunyimwa haki.
Haki.
Kwa hivyo wajaribu kufanya haraka, lakini pia haki inatakiwa itendeke na sio itendeke tu, ionekane ikitendeka. Yani mtu akiona tu ajue pale haki imetendeka. Na haki ya kwanza ni kusikilizwa, ambayo tayari wameipata. Haki ya pili ni kupata maamuzi ya haraka. Haki ya tatu ni kupata maamuzi ya haki kwa mujibu wa ushahidi na vielelezo uliowasilishwa mbele ya mahakama. Maanake sitaki niliingie kwa undani kwa sababu liko mahakamani, lakini nadhani kimsingi hapo litakuwa
Lakini vipi kuhusiana na hili la vyama viwili kwa mujibu wa msajili, lakini chenyewe kingine kimepata fursa hiyo
Hata mimi nimeliona hilo. Niliona ADC wametangazwa na msajili kama ni miongoni mwa waliozuiwa. Sijui busara gani na au kitu gani walichokiona tume ya uchaguzi kwamba wote hawa wamezuiwa. Na sababu ukitazama ni kwamba huku kulikuwa na dada Mona Lisa amepeleka kwa msajili malalamiko juu ya mchakato kwamba huyu mtu analalamikiwa na anacholalamikia yeye ni kwamba hata uwanachama wake, maana yake kwamba
Mchakato wa kupata
Ulikuwa nje ya muda, kwa maana zile siku 7, sio chini ya siku 7.
nje ya muda. Lakini kesi ya ADC nimejaribu kuifuatilia ni tofauti, eh? Ingawa na yeye mgombea ni vile vile, maanake wagombea pia, huyu mgombea anayelalamika na yeye ni wale waliokutafutwa haraka haraka zimamoto, fire brigade wale. Sijui anaitwa bwana nani? Nitamkumbuka baadaye. Huyu bwana alikwenda anasema akawa approached kwamba awe mgombea, walimfuata, lakini inaonekana baadaye ADC wakaona wamepata mtu mzuri zaidi
walimfuata.
Sasa hii haiwezi kuwa sehemu ya funzo pengine ya kisheria. Umemsema wa ADC Wilson Elias Mulumbe
ambaye ndio amepitishwa huyu
ambaye amepitishwa na mgombea mwenza ni Shoka Hatibu Juma.
ambaye
Hamis Juma. Huyu anaitwa Shoka Hamis Juma.
Hamis Juma. Sahihi. Wakati tunamalizia sasa, Hili ambalo limetokea kwa mfano jana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatangaza wagombea ambao wamekidhi na wataenda kwenye kampeni, ambao kampeni zinaanza kesho yake. Pengine vyama vinakosa nafasi ya kukata rufaa, hasa wale ambao wanakuwa wameondolewa sasa kwenye mchakato kwa kutokukidhi vigezo. Mfano hili la ACT Wazalendo haliwezi kutengeneza muktadha fulani ya pengine ikawa sababu ya kuundwa kwa taratibu na sheria kwamba pengine Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza wale ambao watasonga mbele kwenye kampeni pengine hata siku 7 kabla ama siku kadhaa kabla, ili wenye nafasi ipatikane nafasi ya kukata rufaa hapa katikati. Kwa kuna muda watu kukata rufaa kuliko kuathiri mchakato endapo mtu ataenda kushinda mahakamani.
Hii mimi naona sio kwenye uchaguzi tu, hata kwenye makosa ya kawaida. Mimi katika kitu ninachosikitika sana ni mtu anahukumiwa kwenda jela, anatumikia adhabu, halafu anakata rufaa, halafu anaonekana pengine hana hatia, anatolewa. Nani anamlipa kwa kile alichohangaikia wakati yuko jela? Kwa hivyo mbali ya hii kwenye uchaguzi. Kwa hivyo tukirudi labda pengine tukitazama mifano ya kwa wenzetu, kabla kuanza kutumikia kunakuwa na muda hapa kama ikuwa hukuridhika na maamuzi. Kwa hivyo nakubaliana na wewe, sheria zinapaswa kuzingatia jambo hilo. Labda pengine uchaguzi unaokuja tuone kutoka siku ya uteuzi na pingamizi na kuanza kampeni pawe na muda ili watu wajipe muda hapa wa kunani.
Wala hata mwezi mmoja.
Kwa mfano hata hizi pingamizi inawezekana pengine huko chini mtu amewekewa pingamizi halafu akasema anakata rufaa tume juu. Kwa hivyo kukuwa na huu muda unampelekea nani?
Na pia kwa kuna muda wa kujibiwa na kusikilizwa hizo pingamizi, sio?
Saa 24, ndani ya saa 24 mtu kama ameweka pingamizi, yule aliyewekewa pingamizi atapewa kwa maandishi ili ajue amewekewa pingamizi juu ya kitu gani, ili na yeye apate muda wa kufanya nini, wa kujibu. Halafu tume inatoa maamuzi na sasa hapa wakati sasa mimi nadhani siku 3 tu zingeliweza kutosha, lakini kampeni basi zianze baada ya kumalizika kwa mapingamizi na
Ndani ya muda fulani pia. Kwa maana
Kabisa kabisa.
kutolewa maamuzi.
Asante sana Saidi Miraji. Una la kuongezea Lugete kwa kifupi?
Mimi kwa ufupi ningependa kusema kwamba kwa kumalizia jumla, swala la ulinzi na usalama wa taifa letu pendwa Tanzania ni jukumu takatifu la kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake. Ndugu zangu wa Tanzania, tunaelekea kwenye uchaguzi na kampeni zinaanza leo. Ukiona kuna mtu yoyote anataka kuvunja amani ya nchi yetu au anataka kufanya vurugu au uasi kwa maslahi yake au kwa kutumwa, ni muhimu kupiga simu namba 112 bure makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeliokoa taifa letu dhidi ya uvunjifu wa amani, kwa sababu hatuna taifa lingine la kujivunia zaidi ya Tanzania. Asante sana.
Naam, shukran sana Lugete. Asante sana Saidi Miraji, tunashukuru kwa kuzungumza nasi asubuhi leo.
Nashukuru, asante.
Tunakamilisha hivyo tukizungumza kuhusiana na kuanza rasmi kwa kampeni za uchaguzi mkuu kwa mwaka huu 2025.